Habari zenu jamani. Nasema hivi, Muhamadi Kijogoo unanitafuta utanipata. Unanitafuta Muhamadi Kijogoo utanipata. Ushike adabu yako kuma mama wewe kunitamie guruguru eh? Guruguru baba yako yule alikuwa kaburini mwenye mavuzi ya kipilipili na mama yako mwenye mvi wa kuma kuma mama yo kuma we Muhamadi Kijogoo, ushike adabu yako eh? Unaniambia mimi guruguru sina masikio haya nini? Haya ni mkundu wako mchafu mweusi. Shika adabu yako, usinitafute eh? Usinitafute Muhamadi Kijogoo, sitiaki. Nakwambia tena sitiaki. Hebu niacheni jamani, ni relax jamani, kwa nini mnanisakama mtoto wa watu? Maana wengine wanajifanya kwa wao mashehe, wanajifanya kumfuata private, rudi kwa Mungu wako. Walisikia nimepotea. Eh? Watu wanajifanya mashehe. Wewe kama unajifanya wewe Muislamu kweli, shehe kweli, mbona hujabashiri wa pepo? Waislamu wa kweli wamebashiriwa pepo toka duniani hawajafa. Wale ndio Waislamu wa kweli. Au kama wewe unajifanya wewe Muislamu kweli unataka kunitolea mimi mawaidha na kuja private huku unanitolea mimi mawaidha, ukome. Umenifahamu? Shehe gani? Wewe unajifanya shehe huna hata kovu ya kulingania dini. Shehe gani wewe? Shehe muongo. Eh? Mashehe mkawenyie. Sitiaki jamani kufuata private nikatola mawaidha, sirudi kwa Mungu wako, sijui hivi. Sitiaki. Mtu nitamtukana ni mchambe. Na Muhamadi Kijogoo kama unataka matusi yaendelee yataendelea, usinizoee kumama mayo weye. Upo mama yenu mpaka leo hamjamweka sehemu ya maana. Mmemweka mle mle kwenye vitunguu maji na batata na vitunguu saumu. Nyo! Kumanina. Habari zenu jamani. Nasema hivi, Muhamadi Kijogoo unanitafuta utanipata. Unanitafuta Muhamadi Kijogoo utanipata. Ushike adabu yako kuma mama wewe kunitamie guruguru eh? Guruguru baba yako yule alikuwa kaburini mwenye mavuzi ya kipilipili na mama yako mwenye mvi wa kuma kuma mama yo kuma we Muhamadi Kijogoo, ushike adabu yako eh? Unaniambia mimi guruguru sina masikio haya nini? Haya ni mkundu wako mchafu mweusi. Shika adabu yako, usinitafute eh? Usinitafute Muhamadi Kijogoo, sitiaki. Nakwambia tena sitiaki. Hebu niacheni jamani, ni relax jamani, kwa nini mnanisakama mtoto wa watu? Maana wengine wanajifanya kwa wao mashehe, wanajifanya kumfuata private, rudi kwa Mungu wako. Walisikia nimepotea. Eh? Watu wanajifanya mashehe. Wewe kama unajifanya wewe Muislamu kweli, shehe kweli, mbona hujabashiri wa pepo? Waislamu wa kweli wamebashiriwa pepo toka duniani hawajafa. Wale ndio Waislamu wa kweli. Au kama wewe unajifanya wewe Muislamu kweli unataka kunitolea mimi mawaidha na kuja private huku unanitolea mimi mawaidha, ukome. Umenifahamu? Shehe gani? Wewe unajifanya shehe huna hata kovu ya kulingania dini. Shehe gani wewe? Shehe muongo. Eh? Mashehe mkawenyie. Sitiaki jamani kufuata private nikatola mawaidha, sirudi kwa Mungu wako, sijui hivi. Sitiaki. Mtu nitamtukana ni mchambe. Na Muhamadi Kijogoo kama unataka matusi yaendelee yataendelea, usinizoee kumama mayo weye. Upo mama yenu mpaka leo hamjamweka sehemu ya maana. Mmemweka mle mle kwenye vitunguu maji na batata na vitunguu saumu. Nyo! Kumanina.